Okay, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi hewani ni mwenzangu nieleze ndani ya jiji la Mwanza, katikati ya jiji, eneo ni Malimbe Kijiweni. Niko na mwanadada, mada mezani ni mada kuhusiana na madhara lakini pia na faida za kutumia vipodozi kwa wadada. Wao wanafahamu nini? Mambo vipi?
Poa, naitwa Tunu. Madhara vipodozi ni kuleta kansa ya ngozi, sometimes wengine wanaita harahara za uso na wengine inaletea effect nyingi sana. Faida za vipodozi, unapotumia unaonekana soft, mzuri, mrembo, lakini ndio hivyo.
Wewe unafuata nini ama ni sheria zipi unazifuata unapotaka kununua kipodozi chochote kile, iwe wanja, wadada wanatumia losheni, poda, perfumes, sprays, brushes hivyo. Unafuata nini yani?
Expiry yake na namna ilivyotengenezwa.
Unazingatia expiring date ni kwenye vipodozi tu au hata bidhaa nyingine?
Kwenye kila kitu kilichokuwa na expiring date.
Okay, unawashauri nini wasichana ambao ama akina dada ambao hawafuatilii masuala mazima ya expiring dates, masuala mazima ya anaenda dukani kwa sababu tu kasikia fulani anatumia kipodozi fulani na yeye kachukua ili atumie?
Na washauri wafuatilie hivyo vitu, ni vya umuhimu sana.
Kwa majina naitwa Mary. Ukweli situmii kipodozi chochote kile zaidi ya mafuta ya kujipaka.
Ni kitu gani ambacho unazingatia?
Kitu ninachozingatia unapoenda kununua kipodozi, nazingatia expire date and kama kipodozi hakina kemikali, hakichubui, hakikubadilishi rangi, inakufanya uwe.
Nini unawaambia? Tunawaona akina dada wengi, akina mama mtaani wameumuka, nyuso zao hazieleweki, sio weusi, sio weupe, sio yani hawaeleweki kwa sababu tu wametumia vipodozi wasivyojua side effect zake. Unawashauri nini akina mama hao na akina dada?
Na washauri hasa waende kwa madaktari wa ngozi, then waache kutumia vipodozi vyenye kemikali.
Na washauri wajali, afya ni bora kuliko kila kitu. Afya ni mali. Kwa hiyo pale unapoenda kununua kipodozi, unabidi uangalie expire date, uangalie kama kile kipodozi hakina madhara, kitakuletea madhara kwenye mwili wako. Hicho ndo cha kwanza unabidi uzingatie, na kipodozi unabidi uangalie ambacho kinalingana na uwezo wako.
Mtazamaji wa Simamia TV, namshauri na namwambia aachane na masuala mazima ya vipodozi hasa vya kubadilisha rangi, vina madhara sana.
Okay, mtazamaji huyu alikuwa ni mwanadada mrembo Tunu ambaye yeye kasema hatumii kipodozi chochote, lakini kama unavyomuona ni mrembo, hajachubuka, hajanyauka naweza nikasema. Uko nami Aunty Julie.